Mambo vipi coach?
Shwari, mazuri kabisa.
Mambo mazuri. Safi. Sasa sauti kidogo.
Yeah.
Sasa karibu sana.
Naam.
Tulikuwa tunataka kujua kikosi chako cha Zamalek, eh?
Naam.
Umejipanga vipi na game ya leo, lakini muhimu kwanza pia ujitambulishe watu wajue majina yako kamili.
Okay, mimi kwa majina naitwa Hassan.
Hey,
Ni Coach Hassan kutoka Majoreni.
okay.
Na mimi ndiye mkufunzi wa timu inajiita Zamalek.
Ndio.
Na kwa sasa timu yetu iko vizuri. Natumai ya kwamba tumejipanga kisawasawa kwa ajili ya mtanange wa huu wa leo, na natumai ya kwamba sisi tutaibuka washindi wa mechi hii ya leo, na Mungu akijalia sisi tunaweza tukalichukua hili kombe kulingana na maandalizi yetu tulivyojiandaa.
Ndio. Yeah. Okay. Sawa. Na coach, wewe ni miongoni mwa wale ambao pia mlifaidika na mafunzo ya coach wa BaseTitanium.
Mimi sikujaliwa kufika kwa sababu pindi unapokuwa una majukumu lazima tugawane majukumu.
Ndio.
Sasa kuna mwenzangu yeye katangulia na mimi nikabaki na majukumu ya timu vile vile, lakini yote yaliyokuwa yakielekezwa sisi pia tunafahamishwa kwa sababu kila mmoja acheza pati yake.
Yeah. Na unazungumziaje huo mwelekeo ambao Base walichukua kuwa wapatia wakufunzi mafunzo ili kuongeza tajriba yao kwenye kazi zao?
Naam, kwa hakika ni mwelekeo mzuri sana kwa sababu wengi wetu tunatamani tuikuze soka na wengi wetu tunatamani soka iendelee katika nchi yetu mzima, sio kwa maeneo yetu haya ya Kwale, bali nchi mzima iweze kula spoti na walale spoti, kwa sababu kwa hakika mpira unalipa.
Yeah. Kabisa.
Lakini tunavyokuwa katika hali hiyo ni kwamba vipaji vinapotea.
Ndio.
Unakuta unakuza kipaji lakini vipaji vinaenda vinapotelea from nowhere kwa sababu hawaangaziwi.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa jambo hili ambalo Base wameamua kufanya, natumai miaka miwili mitatu ijayo tutakuwa tunavuna yale matunda ya Base.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukiangalia hakuna mtu aliyowahi kufanya jambo kama hili tunaliona la ajabu ambalo Base wameamua kulifanya.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunawapa kongole kama hii idara yenu muweze kutubusti kwa hakika na sisi tuweze kuonekana.
Okay. Ndio.
Natumai tutakwenda mbali kwa hali hii.
Au sio?
Naam.
Sasa tukirudi tena kwenye huu mchezo wa leo.
Naam.
Kumekuwa na issues za kuwa wakufunzi hawatayarishi wachezaji wale wanaostahili kucheza, kumekiukwa sheria kadhaa.
Naam.
Vipi wewe na kikosi chako, nyinyi ni timu ambayo mmechukuliaje swala hili?
Naam. Kusema ukweli, unajua kwanza unapoandaa jambo kwa mara ya kwanza makosa hayakosekani.
Ndio. Oh.
Na kwa sababu hili ni jambo letu la kwanza, lazima makosa hapa na pale yanapatikana. Lakini unapokwenda ukasanifu kwamba labda la season tulikuwa na jambo hili, labda tulijaribu kutengeza ile mistake na nini hapa na pale, na pia kuna uelewa wa ya zile sheria.
Ndio.
Unajua unaweza ukanieleza jambo mwenzangu akilisikia baadaye akalichukulia yeye tofauti. Kwa hiyo tunapokwenda tukielezwa hizi sheria na kuzipambanua zaidi, huenda yale makosa tutaweza kuyaepuka zaidi.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona?
Okay.
Lakini sisi upande wetu tumejitahidi na natumai hapo mbeleni kutakuwa tuna bila makosa yani.
Sawa, shukran coach.
Naam. Naam.
Asante. So, karibu captain, mambo vipi?
Mambo poa.
Mimi nataka ujitambulishe majina yako watu wakujue bro.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Rashidi.
Unaitwa Abdalla Rashid, Captain Zamalek FC.
Abdalla Rashidi. Eh, eh.
Hebu tuambie kikosi chako mmejitayarisha vipi na mechi ya leo dhidi ya Al Ahly?
Kikosi changu bana nimekiandaa vizuri, ibaki kadara ya Mungu tu. Lakini kikosi changu kiko vizuri, naamini kitaibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo.
Ndio. Sawa sawa. Na malengo yenu sasa kwenye hii league, kwa sababu huu ndio mchezo wenu wa kwanza.
Mm.
Malengo yenu ni yepi? Kwa sababu tumeona league ni pana, inahusisha timu nyingi for the first time.
Malengo siku zote katika timu, kila timu inakuwa na malengo yake, ila sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa na kuweza kutawazishwa kuwa mabingwa katika mashindano haya ya Base.
Okay. Ya Base. Unaambiaje BaseTitanium?
Base nawaambia tu kwamba hichi kitu alichokifanya ni kitu cha msingi sana. Mungu awajalie waweze kuja kufanya makubwa zaidi ya haya.
Okay. Oh. Sawa sawa bro. Thank you.
Inshallah.